Hatutakuwa naye Bi Maliwaza, anafahamishwa kwamba kidogo anajisikia yuko under the weather, wanasema wenyewe kwa lugha ya King'eng'e. Tunamtakia nafuu na afya njema, aweze kurudi na kujumuika nasi. Wa kidogo anichekesha asubuhi, lakini hapajaharibika jambo mtazamaji. Niko naye Abdalla Mambo hapa, tayarisha kicheko kisawasawa, maanake mada ya leo ni moto kote mbali. Leo tunazungumzia kitu kimoja ambacho mwenzangu amekuwa akikipigia inaitwaje campaign kwenye mtandao hapa kwenye group hapa kuhusiana na kitu kimoja ambacho wengi wanahisi. Kuna term nilisikia watu wakitumia mubabas kwenye mitandao ya kijamii mubabas. Sasa wengi wanahisi kwamba pale ambapo mwanamume anapigwa tochi, pale ambapo mwanamume anaweza kuendelea kimaisha, unakuta kwamba yule ambaye alianza naye, yule ambaye alikula naye chapati ndondo, yule ambaye alimshonea soksi ya kutoboka, anatupiliwa mbali, anabadilisha jina, anakuwa mubabas. Sasa kuna yule ambaye alichuma naye, alafu kuna yule ambaye anakuja kuvuna. Ndio mjadala ambao tunazungumzia asubuhi ya leo. Mbona wanaume huacha wale ambao walianza nao maisha? Unaona kwamba kwa mshamba, unaona labda hakuelimika vizuri, hajui kuvaa vizuri, makeup nayo haelewi, wanja lipstick hajui tofauti. Kwa nini wanaume wanakasumba hiyo? Nianze na mwanaume kwenye mjengo, Bwana Abdalla Mambo. Kwa nini iwe vile? Japo tulichuma na wewe juani, wakati huu umefika kwamba tujistareheshe wote kivulini, anakuwa ni mengine.
Da. Walai
Abdalla Mambo mpigwa 10 bila hapo.
unapenda kutuonea. Unajua kwa nini nasema hivi jamani, bi mwenyekiti?
Naam.
Mahali ambapo wanaishi watu wawili, huwezi ukajua ya kwamba aliyekosa ni nani, alianzisha mgogoro ni nani, kwa sababu wewe hukuwa hapo. Lete wawili waweke chini, huyu aseme ya kwamba mimi jamani, huyu mume alinipata kama tulikutana kama yeye hana chochote wala lolote, tukaanza maisha. Wakati ambapo Mungu ametubariki akanunua kagari, wakati Mungu ametubariki akawa na kajengo kadogo hivi, basi mimi akanipiga kumbo, akaona kwamba sifai, akaanza kuchukua vitoto anaenda nao, yeye anaona kwamba sasa wale ndio wanajua kizungu ni nani. Lakini mimi nakwambia kwamba jamani, hilo dhana ya kwamba wanaume wako hivyo, jambo la kwanza nitakuja kusema ya kwamba la hasha, nalikataa kata kata kwa kinywa kipana, kwa sababu mimi vile vile naweza kusema kwamba wanawake wengi wakati ambapo anakusaidia akilipa nyumba, kodi la nyumba, akinunua chakula wakati uko chini, kukosana ipo, ni jambo la kawaida katika ndoa. Na ikiwa mumekosana kidogo, hata kutusi hapo ndani, atatoka nje pale kwa ploti, ataanza kuambia majirani, jamani, huyu siku hizi anajifanya mimi nilikuwa namlipia kodi la nyumba. Ushawahi kusikia kwamba kuna mwanaume ambaye amemtusi mwanamke kwamba nilikusaidia na nini, wewe jamani, nilikupeleka shule? Sisi wanaume hata unaoa mwanamke unamchukua unampeleka shule, ushasikia tunasema ndio, lakini si jukumu langu.
Ni jukumu lako kama mume,
Jukumu langu mie kukuchukua, nimekuoa na kuambia kwamba jukumu langu ni kuhakikisha kwamba umekula.
ni jukumu lako
Jukumu langu umekuhakikisha kwamba nikuvisha vizuri. Hilo ndio jukumu langu.
na kuniongeza, kunijaza. Ndio maana unaambiwa kwamba nimekupatia mtoto wangu na uhakikishe kwamba ananawiri. Kunawiri ndio huko, kunilisha, kunivisha, kuniongeza masomo, akili zijae, unifungue macho, ndio jukumu lako. Kama wewe unataka kwa mtoto wa kwanza, ni uwe pia wewe mzazi.
Naomba nikuulize swali kwa raha zangu.
Naam.
Wanawake wangapi ambao umesikia ya kwamba wamepelekwa shule, wamesomeshwa na wanaume, kisha baadaye hata kupewa talaka walitoka wenyewe wakaenda, akaona kwamba mimi nimepata mwingine nenda. Na ushasikia tukisema sisi umeza mate tunasema kwamba alhamdulillah, Mungu atanisaidia na mambo inaisha.
Sijasikia mimi.
Kwa hiyo hata inaitakana pia wanawake wajifunze ya kwamba jamani, hii ndoa haiwezekani. Mimi nakwambia Mungu hupatia mwanamume mbavu lake. Na ukiona kwamba mimi nimetoka nimeenda, ya kwamba wewe si mbavu langu, kuna kitu ambacho umefanya kwamba nichukue mwingine. Kuna kitu unafanya ambayo inifurahishi. Na mwanaume sio mtu wa kuongea. Kwa hiyo kitu ningesema ya kwamba mwanamke pia inafaa asome ya kwamba ajue ya kwamba ndoa hainunuliwi, penzi hainunuliwi. Hauwezi ukanunua penzi wala ndoa. Ikiwa unajua ya kwamba mimi naona dalili ya mvua, huyu mtu hatuelekani popote. Jamani, anza mapema. Lakini kama utakaa pale ya kwamba useme kwamba huyu mtu Mungu amenipatia, Mungu hakupatii kitu hivi wazi, Mungu anafunika.
Ndovu hashindwi na pembe zake. Na ukiona kwamba mtu amechoka, hiyo pembe imemzidi, anasema kwamba wacha nitafute pembe zingine mahali. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema jamani, bi mwenyekiti,
Hello Lydia.
Naam.
ndoa ni kitu nakwambia kwamba ni jambo muhimu sana katika maisha ya kuanzia zamani.
Hey, someone is coming to pick you.
Na ukiangalia maisha yetu ya zamani katika utamaduni, mtu kabla aoe, mtu kabla aolewe, anaenda kwa ilikuwa ile ya kwamba mnasema kwamba go in between kwa lugha ya Kimombo jamani, sasa nikauma ulimi.
Fadhili, guest amefika.
Naam.
Unaona sasa jamani, bibi mwenyekiti, shangazi anakutafutia mke, bibi anakutafutia mke.
Naam.
Na wanawake vijana wa siku hizi ukimwambia ya kwamba jamani, binti yangu mimi nimkutafutia mwanaume mahali, atasema vipi? Sina macho, najua kujitafutia. Wanakataa, wanaruka, wanasema mimi sitaki.
Fadhili.
Ndio maana una masuala kama haya yanatokea, kwa sababu wazee wanajua kwamba yule ataishi na wewe, yule anaweza akakutunza, yule anaweza akakulea vizuri.
Guest amefika. Guest.
Lakini sasa kwenda tu kwamba siku hizi unatoa kwa Facebook, siku hizi unatoa wapi, wanasema huyu mshauna huyu ni mzuri. Ndio maana kuna mambo kama haya yanatokea. Turudi katika makanisa, turudi katika masuala za dini, turudi katika msikitini, tuseme kwamba huyu anafaa, tumewaleta pamoja. Mimi nakwambia kwamba mbona mimi sijapatia mke wangu talaka, sijamwacha, ili hali mimi nilikuwa nabeba zege na niko naye hadi wa leo. Kwa hiyo si ati wanaume wanafanya hivyo. Wanaume ni wazuri, tuliumbwa kupenda na tuliumbwa kutunza, tuliumbwa kubembeleza. Kwa hiyo hiyo ni dhana ambaye si nzuri, haifai, ni urongo mtupu jamani.
Kabla sijamshirikisha mwenzangu, namwona Khadija Raja ako standby kabisa kutoka County 001 kupitia mtandao. Namwona yuacheka tu, yuacheka tu manake anajua Hadija huyo. Hujambo Hadija?
Sijambo, sijui nyinyi.
Tunashukuru wazima.
Alhamdulillah.
Umemsikia Abdalla Mambo?
Namsikia.
Yasema kwamba wanaume
Ana
Yasema kwamba wanaume hawana tatizo lolote, huwa hawaachi wale wake ambao walianza nao, ambao ndio mjadala asubuhi ya leo. Ni kweli kwamba baadhi ya wanaume, sio wote, kuna baadhi ya wanaume pale ambapo wanafanikiwa, pale ambapo nyota zao zinaanza kung'aa zaidi, inaitwa bye bye. Yule wa kufunda leso, wa kuuza viazi ambaye aliweza kumstiri wakati ambao alikuwa hana, ndo anamwaga, anaanza kuona wale wa Nairobi wa kuvaa nkodo nkodo na kubandika kucha bandia. Ni kweli urongo?
Haswa wanaume kileo kumwacha mwanamke yeye anapokuwa na mafanikio ni rahisi sana, na wamekuwa wengi na mifano tumeiona. Ipo mifano hai tele kuwa wanaume wamefanikiwa, na baada ya kufanikiwa mume struggle mkiwa nyote, sasa anakuwa ameshafanikiwa, anasahau pia zile mali mumetafuta nyinyi nyote wawili, anatafuta na mwingine na anataka bado amfadhili na hizi mali zenu nyinyi wawili mumezitafuta kwa miaka yote, ambapo hata kidini sio vizuri.
Naam.
Unapotaka kuoa mke mwingine, we mwanzie maisha yake, mwache aanze chini, sio aanze juu. Amekutia wenzake yuko juu, basi na wewe umuinue umweke level moja na yule mwingine. Kuna utofauti hapo.
Aha. Kwa hivyo mwanamke akija kuongezwa na yeye aanze chini. Kama kweli tulianza chini sote, kama unaongeza na yule mwingine ni aje aanze hapo hapo chini ambapo ulianza wewe.
Ndio, kama mimi amenikuta saizi na nyumba yangu na mali zangu, gari zangu, asiende akasema yeye wataka gari, waanze chini, aanze kulala single room, aje bed sitter, aje one bedroom, si anapanda pole pole. Mbona unataka kumpandisha haraka? Pia yeye ataka awe na life ya kuzungumzia experience ya ndoa ameianza wapi mpaka alipofikia. Kwa hivyo kila mtu atunge historia yake.
Kwa hivyo kama unakuja unaongezwa na gia yako, anza pole pole, parking, gear 1, gear 2, gear 3. Ningependa kumshirikisha mwenzangu upande wa pili wa studio Kamche Menza. Ni kasumba mbaya kwa kweli, pale ambapo nimechuma na wewe kunguni wametuma sote, mbu wametupata sote, alafu ikifika pale ambapo twaviweza, basi mimi ninakuwa ni wa mashambani, alafu kuna mwenzangu wa Nairobi. Sijui hali hii waichukulia vipi mwenzangu?
Amesema ati kila mtu aanze historia yake hapo, aandikishe historia yake.
Naam.
Kwa hivyo nikiangukia milionea nikubali kulala kwa bed sitter kwanza, ati polepole ndo nije niandikishe. Khadija, kama ninapata wa pesa, ninatafuta wa pesa, ni wa pesa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Abdalla Mambo.
Naam.
Abdalla Mambo.
Naam.
Wanaume wanayo tabia kuanza chini, usikatae, na ni wengi kwamba wako chini, wampata mwanamke ameamua kuwastiri, kuwafichia aibu, aonekane na yako na girlfriend. Manake siku hizi Abdalla Mambo, nakwambia kukubali mwanamume mwenye hana pesa, si wajua ni shida. Sasa leo mimi ninajitolea mwenyewe, ninasema nitakukubali, huna, lakini nitakufichia aibu, nitakustiri, nitakushonea suruali iliyopasuka, nitakushonea vesti iliyopasuka, nitakupatia mafuta, marashi, nitakununulia wewe ujifukize, unukie vizuri. Ukijipanga uwe mahali na wewe uonekane mwanamume. Alafu baadaye wanatuacha. Sasa akishakuwa pale, akishaonekana sasa yamefika, pesa zimeingia mfukoni, mfuko imefura iko hivi, yaniacha. Sasa yuona hii style yangu mimi siko presentable kule kwa table ya juu kule, mimi zangu ni za huku chini chini. Wako Abdalla, usikatae, na ni wengi. Sasa hata kama wanawake wanafanya pia vile, kinachotuudhi sisi wanawake, Bi Khadija, natumai utaniunga mkono hapa. Mwanamke na mwanamme wanapoana, mimi naona mwanamke sana sana huwa ni kama ambaye akiolewa, akishazaa vile, sijui niseme ni kama hadhi inashuka kidogo, ama ndio maana utaona pia Bi Khadija, na natumai utanirekebisha hapa, lakini natumai unaona wanaume wengi wanapokuwa na magirlfriends wengi kwake ni sifa, lakini msichana akionekana kama na wanaume wengi onekana ni kama ambaye hapana, huyu naye hadhi yake imeshuka. Sasa kinachotuma sisi wakati ninamshika mwanamume mkono, mimi ninamuinua kutoka chini, pengine ninamfikisha mahali, alafu Mungu akampiga tochi, akainuka akapata pesa, alafu yeye na mimi siku hizi navaa matambara, na zile ambazo nguo nilikuwa nazivaa zina za ng'ara, leo zingeuka zingekuwa matambara, yatafuta mwingine, mimi naachwa kando. Sasa hiyo alinioa, pengine tunza watoto wawili, alafu aniweka kando, yani hanitambui alivyokuwa akinitambua kitambo. Abdalla, mambo ya umma na nimuache.
Lakini nikimshirikisha Abdalla Mambo, ukweli usemwe, pale ambapo umepata pesa ukiwa na mshahara, ukiingia tu, kitu cha kwanza wewe kufanya nini Abdalla Mambo kama mwanamume?
Kama mwanaume, asante Bi Mwenyekiti.
Naam.
Mimi ningependa nikwambie mwanzo ya kwamba ndoa ni kuvumiliana.
Kweli.
Hauwezi ukasema kwamba vile nilivyokuoa tutaishi hivyo hivyo hadi milele. Kuna wakati mambo yanaenda mzege mlege. Jamani, tujifunze kuvumiliana katika ndoa. Na ikiwa mimi nimekukosea, jambo la kwanza ile nyinyi huwa hamujui, mwanaume anachukia kitu kimoja, hiyo shingo lako kuwa ngumu kwa mwanamume. Ikiwa hana pesa atanyamaza tu, anasema kwamba aisuru, wacha ninyamaze. Lakini unajua pesa huwa inafanya mtu tabia zake zile ambazo kuwa unajua pesa hutoa tabia ya mtu. Hata mwanamke pia, wakati mko na yeye nyinyi nyote, si hata kwamba nyinyi maskini. Wajua maskini ni yule mtu ambaye jamani kwamba analishwa kila kitu anapewa, lakini mtu ambaye ana miguu na mikono miwili sio maskini, hata kama ana hela si maskini. Huyu mtu usiseme kwamba ni maskini. Ile kitu ipo hapa jamani ni kutafuta, sababu wakati wa Mungu ikifika akifanikiwa ni hivyo. Jukumu ya mwanaume jinsi ulivyoniuliza ni kupenda mkewe. Jukumu ya mwanaume jinsi ulivyoniuliza ni kushirikisha mkewe kwa mradi anaofanya kwa nyumba. Asifiche mkewe ya kwamba cha urembo mimi nafanya hii, mimi la. Inafaa aweke kila kitu wazi ya kwamba mke wangu wajua nini, wacha nikueleze mimi naona kwamba huu mwaka tufanye hivi, tufanye hivi, tuendelee, tujengane, kwa sababu nakubali ya kwamba mwanamke ni meneja mmoja mzuri sana katika nyumba. Ukimshirikisha atakusaidia, ukimshirikisha utapata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtakupata kupiga hatua na kadhalika na kadhalika. Naomba nikurudishe katika wazee wetu wa zamani. Wazee wetu wa zamani walikuwa na wake watatu, wanne, watano, wa sita, wengi sana. Kama ni Msilamu 4 apiti. Lakini siku hizi, na wacha nikueleze jambo moja. Na unajua ya kwamba huyo mke mkubwa ndiye alikuwa anamletea mke mwenzio, anamwambia kwamba mimi ukitaka kuongeza mke uniambie, ataenda kuletee. Hiyo ilikuwa ni itikadi za kitambo, ambapo kwa kusema kweli kulingana na wakati huu watu wameziacha, sijakataa. Je, kuna tofauti kati ya wanawake wa kale na wasano? Wasauno kuna katofauti. Manake sijasema kwamba waturuhusu tuoe wanawake wengi. Sijasema hivi jamani.
Nilikuwa ni hilo swali nataka nikuulize.
Samahani. Nilikuwa jinsi umenikodolea macho, najua nilikuwa naona. Cha msingi hiyo ni mfano tunakupatia.
Kweli.
Wanawake wa zamani walikuwa na heshima na tahadhi makuu kwa wanaume zao.
Wanawake wa zamani, hata kama mwanaume amekaa chini hivi, mwanamke anakupokea vizuri, anakuambia mume wangu karibu nini, na ukiwa na wageni atasimama pembeni, atakuja kwa akishawasabai, atakuja waulize, jamani, naomba niwapatie kitu kinywaji, atawaletea, kisha baadaye aenda pembeni. Na wa siku hizi kuna tofauti kubwa. Tuseme tu ukweli jamani.
Wewe naona utumwa na maliwaza wewe aliyokutuma.
Sijatumwa. Mimi nasema tu ukweli. Wanawake wa siku hizi ni wadanganyi. Ni wadanganyi. Mwanamke utamuona kwamba ukikutana naye kwa barabara utadhani kwamba anaishi Hilton Hoteli.
Abdalla yanipapura nyinyi.
Utasema kwamba huyu ni wa Hilton. Lakini ukimfuatilia vizuri huyu ni wa Githurai 45.
Abdalla yanipapura, mimi nasikia kuacha hapa nilipo naumwa na wakamu.
Ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Sasa hizi vitu ambavyo zinaleta shida jamani. Wanawake wa siku hizi ni wadanganyi. Jamani, kuwa vaa nguo ya mwanamke wakati unaolewa, mambo ya udanganyi tupilia mbali, piga teke, vaa ile nguo ya mwanamke, vaa njora, kaa kama mwanamke, kaa kama mkurino, kama mwanamke mtulivu, kama mwanamke ambaye anapendeza kwa nyumba.
Abdalla wewe leo
Ukweli wala tena nakwambia ukweli.
Nataka nipe fursa Khadija Raj kutoka kaunti 001. Ukweli useme Hadija kwamba pale ambapo mfuko unaongezeka, pale ambapo unapata unajua hata mshahara ukiingia siku zote kitu cha kwanza huwa wafanya huingia duka la jumla, unaokota kama ni unga wa ngano, unachukua kama ni mafuta ya samli, unachukua kama ni mafuta ya uto kwa wanawake. Wanaume je? Siku zote ukiwa na pesa lazima utanunua kitu kipya, sio? Sasa mbona tuwakashifu kwa kufanya vile na kutafuta mtu mwingine, yani ya kwenda na class, kuna tatizo ukifanya vile?
Kwa kweli wanaume wameona na matamanio na wengi wanadhania wanaweza wakakidhi matamanio. Matamanio ya mwanaume hayaishi. Anaweza akafikisha wanne na bado akatamani wengine. Kwa hivyo ni ile self discipline mtu awe nayo, kwa sababu mnapokuwa mko wawili, mko kwenye ndoa, muna ajenda zenu za maisha, kuna vitu ambavyo pengine hamujavitimiza. Sasa kati ya vile pesa zimeingia, ile mipangilio yetu bado hatujaimaliza. Wewe unaanza kudivert attention kufikiria au kufuatilia matamanio yako. Utofauti uko hapo. Lazima huyu mke mwingine, huyu mke wako ataudhika, atakasirika, because mlipokuwa mnaanza safari ya maisha mlikuwa na ajenda na ndoto zenu nyote wawili, mke na mume, zikaoana kabla ya nyinyi kuja kuoana, na mkakubaliana kila kitu kuwa maisha yaende hivi. Iwapo ulikuwa utaongeza mke, hili linafaa kuwa nimelijua mwanzo, kwa sababu katika watu wengi wanafaa kwenda kwa ile premarital counseling. Ijitokeze kuwa mimi natamani kuwa nitakuwa na mke mmoja na katika maisha nitaongeza mwingine iwapo nitafanikiwa. Hili lafaa kujitokeza ili huyu kisaikolojia, huyu mwanamke uko naye awe amejiandaa, ajiulize kuwa yuko tayari kuwa atakuwa na mume ambaye atakuwa na mke wa pili ama hayupo, ili huo uwazi wanaume hawauweki. Vile mwenzangu hapo anasema wanawake ni waongo, wanaume ndo zaidi, kwa sababu uwazi huu wa kuwa mimi katika maisha yangu nimependa niwe na ndoa ya wake wawili, watatu, wanne, hili linafaa kujitokeza pale unapokuja kunitafuta ili tuoane. Unieleze huu kweli katika maisha yangu, ni kweli wewe umenikubali ni hivi, lakini mimi katika maisha yangu huwa nina ndoto ya kuwa na wake wawili, ili unisikize. Nikikubali sawa, yani nikubali kuwa hili ni jambo litakuja katika safari ya maisha yetu, lakini sio uni surprise kwa kuwa pesa zimeingia, mjengo wetu hatujamaliza, watoto pesa za university hatujawaekea, we unaenda kutafuta mwanamke mwingine. Na wajua wanaume fikra zao, anapokuwa amepata mwingine, attention yote inatoka kwa nyumba hii, familia hii amekuwa nayo miaka yote. Attention yote inaenda pande moja. Sasa anajisahau kabisa kuwa ana majukumu mengine huku, na ndio maana tukaambiwa katika dini umeruhusiwa kuoa, hakikisha uadilifu utauweza. Uadilifu si ati nipeleke kikombe cha chai huku na kule. Uadilifu ni jambo zito sana.
Uadilifu unakuja mpaka kwenye hisia. Kwa hivyo watu hawaongezi fashion. Huu uadilifu bado dini inakwambia kwa mwanamke kumfurahisha ama kuwa fuli uwe mwadilifu kwake, huyo mmoja tu inakuwa ni changamoto. Sasa wewe mwenyewe jiulize, unaweza? Na ndio maana ukaambiwa anza na wanne, aya, watatu, wawili. Ukishindwa uadilifu, lazima ubakie na yule mmoja, kwa sababu mwisho wa siku huyu mwanamke ambaye wewe utakuwa na huyu mke wako alafu unaongeza wengine, uadilifu ukikosekana, sio maisha haya hapa duniani. Mola anakusubiri, kwa sababu huyu mwanamke anaweza akakuzuia wewe kuiona pepo siku ya Kiyama. Kwa hivyo watu waisome dini vizuri kuhusu kuongeza wake, sio museme sunna moja tu ya kuongeza wake, lakini kuna sunna nyingi hamuzitekelezi kama wanaume, na ndo hapo tunashangaa, kwani sunna ya Mtume ilikuwa moja tu ya kuoa wake wengi?
Shukran, shukran.
Tukirejelea tutazungumza zaidi mjadala huu na Khadija Rahab akiwa County 001. Vile vile niko naye Abdalla Mambo hapa studioni, mwenzangu Kamche Menza namuona yuawashwa haswa. Kuna tapeli raundi 2, sijui kama umekutana nao Khadija, wale wa kusema kwamba mimi hisia, yani ninavyohisi sasa hivi ni kwamba nataka mke mmoja tu, lakini sijui ya Mwenyezi Mungu ni mengi. Hiyo pia ni utapeli. Wako utapeli aina mbalimbali. Mtazamaji, hii ni Kudzacha, usibanduke. Tutachukua mapumziko machache tu hapa studioni. Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo kwenye Kudzacha. Bonge la show mtazamaji asubuhi ya leo, pale ambapo tuko mapumzikoni, mara nyingi huwa kuna mjadala ambao unaendelea hapa studioni leo, tukijadili swala moja ambalo ni nzito sana kuhusiana na wanaume wale ambao wana kasumba ya kwamba pale ambapo wanafanikiwa maishani ndipo wanagura manyumbani kwao, wanabadilisha maisha. Sasa anakuwa na yule mke ambaye alianza naye wakipambana, wakiwa na taa za koroboi, anapelekwa nyumbani, anaambiwa hakikishe kwamba masuala ya shambani yako chonjo kabisa, kwamba mahindi yanalimwa kisawasawa, kuku wako sawa, mbuzi wanaendelea vizuri, lakini unamkuta kwamba ana maisha mengine tofauti, anamtupilia yule ambaye alianza naye mbali, anakuwa kama shamba boy hivi kwa kimpango, yani dignified shamba boy, alafu akiwa mjini anaishi maisha tofauti na yule ambaye alimsaidia, alimshikilia, yule ambaye alihakikisha kwamba ako katika njia salama ya kupata zile fedha. Mwenzangu Kamche upande wa pili wa studio alikuwa na nukta mbili tatu ambazo alikuwa anataka kuzungumzia. Kamche, upande wako.
Nintibuliwa Abdalla Mambo anitibua, anichafua kabisa. Yasema wanawake tuvae nguo sijui zimefika wapi huku chini, za buruta chini, za fagia mitaa zikifanya nini. Ati wanawake wa zamani sijui oh, mgeni angeingia anambia haya mgeni karibu, sijui atoke enda. Yaani vile unataka tuwe saa hizi ni tofauti Abdalla Mambo, manake mwanamke alijifundisha kuwa sawa na mwanamume wakati mwanamume alipotelekeza majukumu yake. Umetaja kuhusu zamani Abdalla, ukisema oh, mwanamke zamani angenyenyekea kwa mwanamume. Twanyenyekea mpaka sasa, tuko wabaya, lakini tumejua haki zetu. Zamani mwanamume angeoa wanawake hata kama ni watatu, lakini angewapatia mahitaji yao, angetimiza mahitaji yao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hata kama ana mke mmoja, yule mke alikuwa hafanyi kazi, yuko pale nyumbani, mume ndiye alikuwa anaitwa provider, anaenda anatafuta chakula, kama ni bills fulani zalipwa nini nini. Sasa leo hii inkuwa mimi msichana, unaona vile tuko na single mothers, huwezi jua kama kulikosea wapi. Inkuwa mimi msichana nimeolewa, nimezaa, niko nyumbani, niko na majukumu pale nyumbani ya zile shughuli za nyumba, alafu wewe kama mume haunitimizii mahitaji yangu, unifanya mimi nitoke pale nikatafute kazi niwe na pesa zangu. Sasa kama nina pesa zangu mimi hivi leo ninakuja kazini, bwanangu pia nkwenda kazini, tutatafuta sote. Tukirudi kule nyumbani Abdalla, mimi kama nitapika, maanake sote lazima tule, kama kuna vyombo vya asubuhi vya chai mwingine na vyoshi, mume wangu pengine na vyoshi, mimi nipike ile sapa nani Abdalla, sote tunchoka.
Naam.
Tutatafuta sote, kama ni bili tutazilipa sote, kama ni mahitaji tutayatimiza sote. Zile enzi za zamani zimpitwa na wakati, na hapo mlipoacha kutimiza mahitaji yenu ndio mwanamke naye akaamka akasema, ah, kumbe nina haki zangu, kumbe pia naweza kujitafutia, kumbe si lazima nikandamizwe na mwanamume, si lazima niwe chini ya mwanamume siku zote.
Naam.
Ndio maana siku hizi muona kama tumkuwa tishio, hatujakuwa tishio, tumeamka, tumejua haki zetu, tumejua tunaweza fanya hili, na hata mwanamume akaondoka basi naweza jisimamia hapa na hapa. Lakini hatujasema tutakuwa wanyenyekevu, tutakuwa wanyenyekevu. Lakini muelewe kwamba tumejua haki zetu, tutaweza kujisimamia, na kama sote tutakuwa tuwasimamia masuala ya nyumbani, basi mimi pia nikihitaji msaada mahali fulani, Abdalla, nisaidike. Sidhani kama ninakosea, Bi Khadija.
Niambie jambo moja peke yake. Tuanze kwa ni nani alileta ndoa. Sio sisi tuliotengeneza ndoa na kuileta. Ndoa ni Mungu aliliteremsha duniani ya kwamba nyie ni mbavu letu. Tuanzie hapo. Naye sasa kulingana, unajua siku hizi kwa kusema kweli, mimi naomba nikwambie dunia ni ndogo siku hizi sana. Naishika kwa nganja langu la mkono. Mie labda natoka maeneo fulani, na wewe binti mahali umetoka hauwezi, kwenyu hamuna hiyo dhana ya kwamba uletewe mke mwenza. Tuanze hapo. Sasa katika ile msingi uliolelewa wewe kama mtoto wa kike, umekuja ukaenda pwani, wewe umetoka huku bara, umeolewa kule pwani, na kule pwani wengi wanaoa wake wawili, watatu, wanne. Sasa ukienda kule umepata kwamba huku pwani hii ndio mtindo. Jamani, mimi sikudanganyi. Uliingia pale ukijua vizuri sana huyu ana uwezo, asilimia kubwa anaweza akaniletea mke mwenza. Kwa hiyo usije ukasema kwamba hata kama hujaambiwa, usije ukasema kwamba mimi hakunieleza. Dalili ya mvua ni mawingu. Wewe umeenda pale umeambiwa kwamba jamani, tukamsabae mama mdogo, huyu ni mke wa tatu wa babangu. Haya twende kwa mjomba. Wacha tuangalie na hii boma. Huyu ni mke wa nne wa mjomba wangu. Nini? Hivyo hivyo. Kama mtoto wa kike ujue kwamba hapa ni kuongezana tu, tutaongezana. Mimi pia basi ina dalili mimi ya kwamba nitaletewa mke mwenza. Sasa wewe ukiona kwamba hauwezi ukapikwa kwa nyungu moja na mke mwenzio, basi amwambie tu wazi ya kwamba jamani, unajua mimi siwezi, ukijua kwamba utaniletea mke mwenza niambie mapema nianze zangu niende. Na ukikaa pale ukisema kwamba mimi nampenda huyu, acha tukae tu, lakini akidhubutu wataka mwanaume akwambia nitakuletea mke mwenza, mwanamke ili umuoe, mwanamke ili umlete karibu na wewe, lazima urushe uongo mbili tatu, umwambie kwamba mimi na bahari, nina title deed ya bahari nitakupatia. Tangu lini mtu akamiliki bahari? Ndio ukuje, mimi nakutaka karibu. Hizo zingine ukiniuliza uliniambia hii na hii iko, mbona siioni? Takuwa kwa samahani, tusahau haya, tuangalie maisha yetu. Sasa kwa hiyo umeingia pale, kubali kukaa pale. Mimi hata nikukuletea mwingine, kubali.
Wanidanganyia nini? Ah, wanidanganyia nini? Yaani wanidanganyia nini?
Siwezi kukupata bila kukudanganya. Hiyo naye ni kitu unajua. Mtoto wa kike anapenda urongo. Hiyo ni kitu iko.
Abdalla Mambo watembea wapi wewe? Wapi huko watu wapenda huko?
Abdalla,
Mtazamaji, nikipitia baadhi ya jumbe ambazo napata, kuna moja hapa jina lake siwezi kulitamka kusema tu ule ukweli. Anasema because there's a point people get that they take things for granted, ambayo naona ni jambo la muhimu sana. Banta anasema ukiona hamna future basi ni muhimu kuondoka. Nataka tuzungumzie hii nukta ya kwamba hakuna future. Pale ambapo unasema kwamba hakuna future, huyu ni mtu ambaye ulianza naye, itakuwaje unafika pahali unahisi kwamba sio ni future? Itakuwa unajua, kila siku tunasema shilingi na pande mbili. Kwa hivyo kama mume ana ruksa ya kuangalia na kusema kwamba huyu kulingana na ile tajriba ambayo niko nayo sasa hivi hanifai, sioni kama tunaweza songa naye mbele, basi nahisi kwamba upande wa pili wa shilingi ni kwamba mwanamke pale ambapo anatafuta mtu wa kuolewa naye ama kuanza maisha naye, inamaanisha ni asiangalie mtu ambaye ataanza naye, angalie mtu alishaanza shafika, waendelee naye. Maanake it beats logic kwa kusema kwamba tuanze na mtu tufike pahali, ilhali akipata ataona kwamba hakuna future. Si afadhali niangalie yule ambaye tayari ana huyo future ili tuendelee na huyo future. Wasemaje Khadija?
hapo sawa Kadzo, hapo sawa kabisa.
Kwa kweli ni changamoto. Na unajua mwanamke kitambo afanye uamuzi akae na wewe, huyo mwanamume anaona akuongezee, lakini sasa wewe
Naam. Naona kidogo Khadija tuna changamoto ya kimitambo. Tukiwa tunamalizia malizia, labda nimshirikishe mwenzangu Kamche kabla hatujafunga mada asubuhi ya leo. Kamche, si ni kweli basi kama mwanamume anaweza fika akaona hakuna future basi mwanamke pia ni atafute mtu ambaye tayari ako hapo kwa future ili waingie na hiyo future vizuri vizuri, ama unaonaje?
Kweli kabisa Kadzo. Kisha nataka kutahadharisha hawa vijana wa saizi. Abdalla Mambo amewambia ati mudanganye wasichana, ati usipomdanganya hata kukubali. Sasa ukimdanganya alafu akija kuacha kesho, usiseme wasichana waongo. Usiseme wasichana hoo hawaekeki, hoo wasichana leo ako na huyu, leo ako na huyu. Ulimdanganya na ukajua kabisa wanidanganya. Na ukajua hatutaishi kwa uongo, ukajua kwamba ya kweli yatakuja jitokeza, atakuwa peupe, nitayaona. Sasa nikikuacha ama ukiachwa, achika. Ukikumbuka kwamba ulinidanganya. Sasa acha niende kwa mwingine akanidanganya. Kama atanidanganya kweli ni sawa, akinidanganya ya uongo pia nikijagundua nitamwacha. Sasa Kadzo umesema kweli. Kama mimi nataka wa pesa, si nitafute tu wa pesa. Mbona nianze na wa chini na sitaki madharau? Maana sitaki madharau. Kwa hivyo kama tutaanza sote chini, tupande tukue sote ni sawa. Lakini kama itakuwa ni kusaidia hapa chini alafu baadaye uje uniache, basi wacha nitafute pesa zangu. Wanawake nimewaambia siku hizi tumeamka, na ndio maana tunaitwa independent women. Wacheni tutafute pesa zetu. Tukipatana na yule mwingine wa pesa, tutakuwa kitu kimoja, tutamatch, tutaoana pale vizuri. Kama sitapata yule wa pesa lakini nataka pengine niko tayari kushughulikia mwingine, basi ni sawa, nitaenda pale. Lakini wacheni tutafute pesa zetu sisi independent women. Nyinyi wanaume kama mtakuwa mnangoja wao sijui mfanyiwe nini, mfanyiwe nini, mtudanganye, nidanganye leo lakini kesho nikijua ukweli Abdalla Mambo, nenda zangu narudi kwetu Kaloleni, sijafukuzwa.
Abdalla, wazo la mwisho.
Mimi jambo naweza nikasema kwamba kabla mtoto wa kike aingie katika masuala ya ndoa, ni vizuri kabisa wazazi waelimishe vijana jamani kuhusu umuhimu wa ndoa. Maanake ukienda mahali kama wewe mtoto umeenda wewe msichana umetoka katika maeneo fulani, umeolewa katika maeneo fulani, jamani wafundisheni itikadi zenyu. Maanake hao watu wanakutana, mwingine ana itikadi za kwao, waongee mwanzo kwamba itikadi zetu hairuhusu hii, itikadi zetu inataka hii. Sasa ikiwa haziingiani, jamani, inafaa msuluhishe, muwe kitu kimoja, kwa sababu Mungu anasema kwamba ndoa ni kitu kimoja, mme na mme ni mtu mmoja, sio watu wawili. Asante.
Mke na mume ni mtu mmoja, sio watu wawili.
Naam.
Khadija Raj, sekunde 5 tu. Maneno yako ya mwisho.
Siku yote ukweli utakuset free katika maisha. Kwa hivyo inapokuwa mwanaume unamtaka mtu, usidanganye ili kumpata. Na niondoe hii kasumba ambayo Bwana Mambo wa wanawake wanapenda.
Shukran sana Khadija kutoka County 001. Kidogo naona tuna changamoto katika kupata sauti yako vizuri, lakini la msingi ni kwamba tumepata ni muhimu kuwa mkweli katika kila jambo unafanya. The truth will set you free. Kizungumza mdomo changu mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha awamu hii katika kipindi Kudzacha. Kumbuka kwamba jukumu letu asubuhi ya leo ni kukutoa taka za masikio lako, chukua linalokufaa wewe na kisichokufaa potelea mbali. Mtazamaji mwenzangu Kamche Menza atakuwa naye Lydia Maitha wakizungumzia, ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, akizungumzia wanawake katika siasa. Kumbuka mtazamaji, ile taarifa ambayo tumeweza kuzungumzia, kuna wanawake wengi ama niseme wasichana wengi, vijana, wasichana wadogo ambao tutawaita vijana, ambao wamejitokeza kutaka baadhi ya viti. Mmoja hapa akitaka kiti cha urais. Je, anaweza? Mwanamke anaweza? Anastahili? Na ni kipi kitahakikisha kwamba wanawake watakuwa zaidi katika viti vya uongozi? Mtazamaji, ni mjadala ambao mwenzangu Kamche Menza atakuwa nayo. Mimi ni Kadzo Mungela. Baadaye baadaye tutakutana katika mitandao ya kijamii. Usibanduke, hii ni Kudzacha.